Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana asifiwe. Waheshimiwa, niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa kwenye tukio la kipekee kwenye historia ya taifa letu la kumwaga rasmi mpendwa wetu Rais Magufuli ambaye Mungu amemchukua miongoni mwetu. Ni siku nyingine ngumu katika historia ya nchi yetu. Kwangu ni siku ngumu zaidi. Ilikuwa siku ngumu tarehe 17 nilipotakiwa kutangaza kifo cha rais. Haikuwa rahisi kwangu. Nilihisi nafanya makosa kumtangaza rais wangu amefariki, lakini nikaambiwa hakuna wa kulitangaza hili isipokuwa wewe. Kwa hiyo nilijipa moyo na nikafanya hivyo, na leo ni siku ngumu ya pili kwangu. Mbele yangu na mbele yenu pia uko mwili wa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli tuliozoea kumuona pale kwenye kiti nilichokaa mimi na kusimama hapa niliposimama mimi leo. Hakika kifo ni fumbo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli kwamba binadamu wote lazima siku moja turudi kwa Muumba wetu, lakini kifo hiki hatukukitarajia wala kukiwaza kwa wakati huu tulionao. Tupo katika bumbuwazi, tupo katika majonzi na simanzi tele. Ni vigumu sana kukabiliana na ukweli kuwa Rais Magufuli leo hatunaye tena. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Magufuli, hayati Magufuli alikuwa kipenzi cha wengi. Hii inadhihirishwa na uwepo wa viongozi wakuu wa nchi na serikali na mashirika ya kikanda na kimataifa waliofika kumuaga, hasa ukizingatia majukumu mazito walionayo huko kwao, lakini pia nyakati hizi tulizo nazo ambapo kusafiri nje ya nchi si jambo rahisi wala jepesi, ila wamechukua uzito wa msiba huu na wamefika hapa kutufariji. Mlimsikia Mheshimiwa Kenyatta alisema, amesema iwe iwavyo lazima nende Tanzania nikamsindikize Rais Magufuli. Nasi tunashukuru sana. Lakini kama mnavyojua, tuna idadi kubwa ya wageni ambao wamekuja kuungana nasi. Mliwaona wakisimamishwa mmoja mmoja, na kama alivyowataja Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika kwenu kaka zetu. Mmetugusa sana, mmetufariji sana na mmetupa heshima kubwa sana. Tutaukumbuka wema wenu huu siku zote. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji, sote kwa pamoja bila kujali vyeo, tofauti zetu za dini, kabila wala jinsia, tumekusanyika hapa kwa umoja wetu na mshikamano kumsindikiza mwenzetu ambaye katika kipindi chake cha urais alisimama kama Mtanzania kwanza na kuweka maslahi ya taifa mbele. Umati uliojitokeza hapa leo, ilikuwa hivyo hivyo kwa Dar es Salaam, itakuwa hivyo hivyo kule Unguja na itakuwa hivyo hivyo kule Mwanza na Chato. Na huu ni ushahidi kwamba rais wetu alikuwa kipenzi cha watu. Nimeshuhudia upendo mkubwa na shukrani walizo nazo Watanzania kwa Rais Magufuli wakati wa tukio la kumuaga pale Dar es Salaam na hapa Dodoma. Watanzania wengi wamejitokeza kumuaga kwa majonzi tele. Nimeshuhudia vijana na kina mama wakitandaza nguo barabarani kwa heshima ya kuthamini mchango wake. Hali hii haishangazi, sababu Mheshimiwa Rais Magufuli amegusa maisha ya wengi kwa muda mfupi na kwa namna ya kipekee sana. Matokeo ya kazi yake na uongozi wake ni bayana. Umati uliojitokeza na simanzi walioionyesha ni kielelezo tosha kuhusu ukubwa na uzito wa msiba wenyewe.
Ndugu zangu, hayati Rais Magufuli ni mtu aliyebahatika kusikia na kupokea sifa zake angali yu hai. Hili ni jambo la nadra sana kwa maisha ya mwanadamu, ila inatupa faraja kuwa ameondoka akiwa anajua ni kwa namna gani Watanzania tulithamini na kuenzi mchango wake. Na Mungu alimjalia karama ya kujua kwamba tutamkumbuka kwa yote aliyoifanyia nchi hii, maana yeye mwenyewe aliwahi kusema katika moja ya hotuba zake kwamba siku nikifariki mtanikumbuka. Na kweli leo na milele tutamkumbuka. Alikuwa sahihi sana, tunamkumbuka sana. Wengi mmeandika na kumweleza kwa kadri mlivyojua, ili mradi kila mmoja anaomboleza kwa namna yake. Kweli Rais Magufuli tunakukumbuka sana, na vizazi kwa vizazi vitasimulia habari zako nzuri. Ndugu zangu, naomba mniruhusu na mimi binafsi japo kwa ufupi nimweleze hayati Rais Magufuli kama waziri mwenzangu kwanza, kiongozi wangu, mwalimu na mlezi wangu. Nilipata fursa ya kumjua Rais Magufuli nilipohudumu kama waziri wa Muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilihusudu utendaji wake wa namna alikuwa ni mfuatiliaji na msimamizi mzuri wa wizara yake ya ujenzi na hata alipokuwa uvuvi. Alibeba jukumu hili kwa uzito uliostahili, na mara nyingi nilivutiwa na namna alivyotoa na kuwasilisha michango yake bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Niliona dhamira ya mtu anayependa kazi yake. Alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina, urefu na fedha zilizotumika kuzijenga. Lakini kama mtakumbuka, Rais Magufuli alitupa pia hadi idadi ya samaki walioko ndani ya bahari ya Tanzania za kiuchumi. Yeye kama mwenyekiti alifananisha vikwazo walivyowekewa Zimbabwe kama vikwazo vya jumuiya yote ya SADC, na alifananisha jumuiya ya SADC kama mtu, kwamba ukiumwa kiungo kimoja mwili wote unakuwa unaumwa, na hivyo kwamba Zimbabwe iko kwenye matatizo, aliiona SADC yote iko kwenye matatizo, na hivyo aliamua kuweka siku maalum nchi zote zizungumze, tuseme kwa kauli moja mpaka vikwazo hivi viondolewe. Ni kweli Rais Magufuli alikuwa a true Pan-Africanist. Akiwa pia mwenyekiti wa SADC, kama mnavyojua, na hii ni habari mashuhuri, kwamba aliweza kushawishi lugha ya Kiswahili itumike ndani ya SADC kama lugha pekee ya Kiafrika ambayo inatumika katika ukanda wa SADC au katika jumuiya yetu ya SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, hayati Rais Magufuli alienzi na kuthamini mchango wa maraisi na viongozi wastaafu wote waliomtangulia na kumlea kwenye utumishi wa umma. Alikuwa ni muungwana aliyempa mtu sifa zake akiwa angali hai. Mara nyingi aliona fahari kueleza ni namna gani. Nami niwaombe wazee wangu, marais wastaafu wa pande zote mbili za Muungano, lakini pia viongozi wengine wastaafu, kwamba mimi ni kijana wenu pia kama alivyokuwa Rais Magufuli, na nipo tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega katika kuijenga Tanzania aliyoitamani mpendwa wetu na tunayoitamani sisi wote. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuhakikisha kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Nchi yetu iko katika mikono salama. Mimi na mwenzangu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendeleza alipoishia na tutafika pale alipopatamani. Kwa jirani zetu na marafiki zetu, niwahakikishie kuwa Tutaulipa wema mliotuonesha kwa kuimarisha na kushamirisha uhusiano wetu nanyi. Tanzania itaendelea kuwa jirani mwema na mshirika mzuri katika ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mahusiano yetu yataendelea kuwa salama na kuimarika zaidi chini ya uongozi wangu. Ndugu zangu, napenda kutoa rai kwenu Watanzania wenzangu, bila kujali tofauti zetu zozote zilizopo, tutumie kipindi hiki cha maombolezo ya kifo cha Rais Magufuli kama nafasi ya kumshukuru Mungu kwa maisha yake. Tumshukuru Mungu kwa kupata bahati ya kuongozwa na yeye na hayati Magufuli. Pia tutafakari mema, miongozo na dira aliyokuwa nayo kwa taifa letu, na itupe ari ya kushirikiana katika kuijenga Tanzania yetu tunayoihitaji. Hayati Rais Magufuli ameondoka mapema, lakini alishamaliza kazi ambayo alikuja kuifanya duniani. Kazi hiyo ilikuwa ni kutuonesha njia, kutuonesha namna kazi zinavyofanywa, namna ya kutekeleza na kuchukua maamuzi magumu kwa maslahi ya taifa. Nasi hatuna budi kufata njia hii aliyotuachia. Hayati Rais John Pombe Magufuli amemaliza safari yake, amefunga hesabu yake na kitabu chake hapa duniani. Sisi Waislamu huwa tunasema kinachoweza kuendelea kumrehemu, na nadhani dini zote zina imani hiyo, kinachoweza kuendelea kumrehemu ni sadaka alizoziacha. Mwenzetu huyu ameacha sadaka kubwa na sadaka nyingi, iwe ni hospitali, watu kurudishiwa afya zao, maji, watu kupata maji safi na salama, miradi ya barabara kurahisisha usafiri na usafirishaji, elimu kuwatoa watu ujinga na kuwapa utanuzi wa mambo, na mengine mengi. Na sadaka hizi zote ni za kuendelea. Kwa lugha nyingine tunasema sadaka jaria, na sadaka ya kuendelea inamfata mtu uhai wake, lakini na maisha yake kule kwa Mungu. Kwa hiyo ameacha sadaka nyingi sana, na hizi ni imani yetu kwamba zinakwenda kumrehemu. Ni sadaka zinazotokana na uongozi wake ambazo zitanufaisha vizazi hadi vizazi. Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hayajakamilika. Hii ndiyo njia bora ya kumuenzi na kumkumbuka. Ndugu zangu, kwa familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, niwahakikishie tutakuwa nanyi siku zote. Mama Janet na watoto, tunatambua namna tulivyowapora muda wa kukaa na mpendwa wenu sababu ya majukumu yake ya kitaifa. Mmejitoa sana. Tunapenda mfahamu, tunathamini sana mchango wenu huu na upendo wenu kwetu. Mlikubali mumkose nyumbani ili sisi kama taifa tufaidike naye. Tunatambua subra yenu na ile siku ambayo tatifu. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia amani na utulivu nchini tangu msiba huu ulipotokea. Nafahamu kazi nzito na kubwa mnayoifanya kuhakikisha wananchi wanaoomboleza katika hali ya utulivu. Na vishukuru vyombo vya habari kwa kurusha matukio yote mubashara. Na washukuru wasanii wetu kwa tungo na nyimbo za kutufariji kipindi chote cha maombolezo. Kama nilivyosema awali, leo ni siku ngumu sana kwangu. Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri, nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza. Wape salamu zangu, waambie na wapenda sana. Na hayo ndio alikuwa maneno yake na mimi ya mwisho.
Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga na kuaga Watanzania. Sikujua kwamba sitapokea simu yake tena. Zile simu za asubuhi, we umerara mpaka saizi, amka, kuna hili na lile, nenda kafanye. Sijajua kwamba hazitakuja tena. Sikujua kama sitasoma mwandiko wake tena. Sikujua kwamba sitashauriana naye tena. Ni jambo ambalo litanichukua muda kulizoea. Namshukuru kwa upendo wake kwangu, malezi yake kwangu na imani yake kwangu, ambayo kwa pamoja vimeniandaa kupokea kijiti cha uongozi wa nchi yetu kutoka kwake. Nimehuzunishwa sana. Rais Magufuli, nenda baba, umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Nachoweza kusema, lala salama kakangu, lala salama shujaa wa Tanzania. Pumzika kwa amani, mwana mwema wa Afrika. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.